Mali hata milioni Tanga, Mwanza, Mbeya, Dodoma. Nataka niwaambie vitambulisho hivi wala msiwe na wasiwasi. Kagaweni hivi, yoyote atakayepungukiwa aseme nahitaji vingapi. Hii ni piliambo tu ya kuwapa, lakini tutawagawia na iko well controlled. Hivi vitambulisho huwezi ukavifoji, never, na ni vya wajasiriamali. Niwaombe wajasiriamali wenzangu, kasimamieni hizo taratibu, msilipe chochote tena. Na hivi vitambulisho, hiki kwa mfano ni cha mwaka 2018 mpaka 2019, kwa sababu bado tumebakia siku chache. Kwa hiyo hata akikipata leo, kesho kaanze kuzunguka nacho. Na kiukweli ukishakuwa na hiki, kwa sababu Mtanzania ana haki ya kwenda mahali popote, unaweza ukakipata ukakipatia Dar es Salaam ukaenda kufanizia kazi Bukoba. Wewe vaa tu kitambulisho chako, kwa sababu orodha itakuwa inajulikana. Lakini na ninyi mkakitumie kwa uangalifu. Usije ukakusanya bidhaa zako zote mkachukua wajasiriamali wenye vitambulisho hivi mkawa 10, mkafungua duka lenu mkajumlisha 10 mara elfu milioni 4, maana yake ni 40 milioni. Mkasema sisi tuko 10 na vijasiriamali vyetu viko hapa. Kwa sababu Tanzania nao wajanja. Kwa wakuu wa mikoa, ndugu zangu, kasimamieni vijana wenu walioko kule. Ninajua mnafanya kazi nzuri, malasi, madisi. Kasimamieni hii ilani ya Chama cha Mapinduzi za kuwasaidia watu wanyonge. Nina uhakika baada ya kutoa hizi, wakuu wa mikoa wataleta maombi sasa ya idadi kamili zinazohitajika. Kwa mfano Dar es Salaam leo tutatoa kuanzia namba 1 hadi 25,000. Halafu inafuata Arusha itakuwa namba 25,001 mpaka 50,000. Inakuja nafikiri Dodoma na mpaka hivyo mpaka mwisho. Kwa hiyo ninafahamu namba 1 hadi 25,000 itakuwa Dar es Salaam. Mtakachoomba tena kwenye orodha na karatasi hapa kabisa inaonyesha idadi ya kadi 25,000. Namba ya kadi za kwanza kuanzia T namba ngapi mpaka 25,000. Mpokeaji, mkuu wa mkoa, utaandika hapo na cheo chako na sahihi yako na tarehe yako. Hii karatasi nitabaki nayo mimi. Basi mkagawe huko, ninyi ndio mnawajua, lakini msiwape watu wenye mtaji zaidi ya milioni 4. Kwa hiyo hata kama mnawa machinga milioni 1 wote watapata. Na wasaidizi wenu wasiende kuziuza hizi kadi kwa gharama kubwa, ikawa ndio sehemu ya watu kutengeneza fedha. Ni 20,000 na ndio gharama yake.